Yapo mambo mengi ya kufanya kiafya baada ya kuwa umetoa mimba au baada ya kuwa umetoa ujauzito. Nikusalimie mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye unayefuatilia kipindi hiki cha Afya Yetu kupitia chaneli hii ya Famasi Yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe uweze kufuatana nami ili kwamba uweze kujifunza kile kitu ambacho tulichokuandalia siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, yapo mambo mengi sana ya kufanya ili kwamba uweze kuendelea kulinda afya yako wewe kama mwanamama, hasa pale baada ya kuwa umetoa mimba au umetoa ujauzito, aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Sheria zetu za nchi haziruhusu kabisa utoaji wa mimba isipokuwa pale tu ambapo daktari anakuwa amethibitisha jambo hilo, basi linaweza likafanyika. Tofauti na hapo, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujue ya kwamba ni kosa kisheria. Sasa leo nataka nikufundishe jambo moja ambalo watu wengi wamekuwa wakiniomba niweze kulizungumzia, hasa swala la utoaji wa mimba, kwamba nini kifanyike baada ya kuwa umetoa mimba. Watu wengi wanapotoa mimba wanajikuta kwamba damu inatoka kidogo sana. Damu inatoka kidogo sana tofauti na vile ambavyo inavyotakiwa iwe. Sasa jambo hilo linawafanya watu wengi kuwa na hofu, lakini pia linaleta hali fulani ya sintofahamu. Sasa leo nitakufundisha nini cha kufanya baada ya kuwa umeona damu ni kidogo ambayo imetoka baada ya kuwa umetoa ujauzito. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nitaanza kidogo kwa kufafanua ili kwamba uweze kunielewa vizuri. Baada ya kutoa mimba kuna mambo mengi sana ambayo unayotakiwa kuyafanya. Ni kwamba hedhi ya kawaida ya kila mwezi inapaswa kuanza tena kati ya wiki ya 4 hadi wiki ya 6 baada ya kutoa mimba. Lakini pia unaweza kupata ujauzito mwingine baada ya siku 11. Sasa kabla sijazungumzia swala hili, ni kwamba baada ya kutoa mimba, dalili za ujauzito kama vile kichefuchefu na maziwa kuuma zinapaswa kutoweka ndani ya siku moja. Yaani ndani ya siku moja dalili hizo za mimba zinatakiwa ziweze kuondoka. Kama hazitatoweka, inamaanisha unaweza kuwa bado na ujauzito, aidha kwenye mji wa mimba au kwenye mojawapo wa mirija inayopitisha mayai ya uzazi ambayo kiutaalamu tunaita ni ectopic pregnancy. Hii ni dharura, ni vizuri ukamwona daktari au mfanyakazi wa afya mara moja ili kwamba aweze kukusaidia. Mpenzi mtazamaji wangu, wakati sasa naelekea kwenye pointi husika ya leo, ni kuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii ya Famasi Yetu, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka maoni yako, unaweza ukashare, lakini pia usisahau kwamba mwisho wa kipindi hiki nitataja nambari yangu ya simu ya mkononi ili kwamba tuweze kuwasiliana pale ambapo unapokuwa unahitaji msaada. Sasa basi, baada ya kuwa umetoa mimba na damu ikatoka kidogo, licha ya kwamba ni vizuri ukatumia dawa za kupunguza maumivu ambazo nitazitaja hapo mwishoni, ni vizuri ukakanda tumbo lako kwa maji ya moto. Chemsha maji ya moto, lakini pia baada ya kuyachemsha maji hayo unaweza ukajikanda kwenye tumbo lako kama au kwa mfumo wa kukanda ukiwa unashusha chini tumbo lako, kwamba unaanzia juu ya kitovu unakanda ukiwa umesimama kwa kuelekea chini, yani kama vile unafanya massage kwenye tumbo lako. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo inaweza ikakusaidia. Lakini pia kama kutumia maji au kutumia maji na kitambaa Kama inaweza ikawa inakusumbua, ni vizuri ukachemsha maji ya moto ambayo unahisi ya kwamba yatakaa kwenye chupa ya Kilimanjaro na ile chupa isiweze kuungua. Unaweza ukaweka chupa yako, unawekea maji ya moto, lakini pia chupa hiyo ya maji unakuwa unajikanda nayo kwenye tumbo lako. Sasa wakati mwingine unaweza kusikia uchovu kidogo na kupata maumivu tumboni au maumivu ya siku moja baada ya kutoa mimba. Sasa utakuwa unatokwa na damu kiasi ukeni kwa muda hadi wiki 2, lakini baada ya siku moja itakuwa kama hedhi nyepesi ya kila mwezi. Hedhi yako ya mwezi inapaswa kurudia hali ya kawaida ndani ya wiki 4 hadi wiki 6. Na baada ya utoaji mimba inawezekana kuchukua muda zaidi kama ujauzito wako ulikuwa zaidi ya miezi 5 hadi miezi 6. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kama hukupata mtu wa kuongea naye baada ya kutoa mimba, inaweza kusaidia sasa kuongea na mtu unayemwamini juu ya mawazo yako, kwa sababu maongezi haya yanaweza kusaidia kujisikia vizuri. Sasa jinsi ya kujitunza baada ya kutoa mimba ni kwamba ili kuzuia maambukizi ni vizuri ukatumia gramu 100 za Doxycycline mara 2 kwa siku, na siku hiyo ya kutoa mimba pia ni vizuri ukatumia kama, lakini pia kama unanyonyesha ni bora kutumia miligramu 500 ya vidonge hivyo mara 4 kila siku kwa siku 7 badala ya Doxycycline. Sasa baada ya kutoa mimba ni vizuri ukaanza uzazi wa mpango mara moja. Usipofanya hivyo unaweza kupata mimba tena kabla ya hedhi yako ya mwezi unaofuata. Lakini jambo jingine kwamba usifanye ngono au kuingiza kitu chochote kile kwenye uke wako angalau kwa siku 2 baada ya damu kusimama. Na kama una makakamao wa misuli kwenye tumbo lako, yani tumbo lako ni kwamba limekakamaa misuli, ni vizuri ukapangusa au ukakandakanda polepole kwa kutumia kama njia ambayo nimekuambia hapo juu. Unatumia chupa ya maji ya moto kukanda juu ya tumbo lako, au unaweza kutumia Panado au paracetamol au Ibuprofen ili kupunguza maumivu. Sasa ili kupunguza maumivu na utokaji damu ni vizuri ukapangusa au kukanda sehemu ya chini ya tumbo lako mara kwa mara. Hii ni kwamba itakusaidia ukubwa wa tumbo kupungua, kurudia hali ya kawaida. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kuombe uendelee kunisikiliza vizuri ili kwamba usije ukafanya makosa kwenye swala hili la afya. Ni vizuri kunisikiliza vizuri ili kwamba uweze kuzingatia kile ambacho ninachokufundisha. Ni kwamba ili kupunguza maumivu na utokaji wa damu ni vizuri ukapangusa au ukakanda sehemu ya chini ya tumbo lako mara kwa mara. Ni kwamba hii itakusaidia hasa pia kwenye swala zima la kupunguza ukubwa wa tumbo na kupungua kurudia hali ya kawaida, hivyo kupunguza na uvujaji wa damu. Lakini pia mpenzi mtazamaji wangu, ni vizuri kunywa vinywaji kwa wingi, kwa sababu hii husaidia kupona haraka. Kunywa vinywaji mara kwa mara, simaanishi kwamba pombe, hapana. Kunywa juisi, maji, ili kwamba uweze kupona mapema. Lakini pia unaweza kurudia shughuli zako za kawaida mara utakapojisikia vizuri au baada ya kujisikia kwamba upo kawaida ndani ya siku moja. Sasa kuna dalili za hatari ambazo zitakulazimu uweze kumuona daktari. Zipo dalili za hatari ambazo zitakulazimu uweze kumuona daktari, hasa pale ambapo utaona dalili zifuatazo. Ni vizuri kutafuta msaada wa daktari haraka. Jambo la kwanza ni damu nyingi kutoka ukeni au homa kali au maumivu makali tumboni. Ni vizuri ukawahi kumuona daktari, au kupoteza fahamu na kuchanganyikiwa, au kutokwa na majimaji yenye harufu mbaya ukeni. Sasa hayo yanapofanyika ni vizuri ukawahi kumuona daktari. Mpenzi mtazamaji wangu, leo nimezungumzia namna ambavyo unavyoweza kufanya hasa pale ambapo umetoa mimba na damu ikatoka kidogo, tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa unategemea. Ukumbuke tu kwamba utoaji wa mimba ni kosa kisheria, lakini pia ni kosa la jinai, lakini pia ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fanya yote haya.